Waliandamana kwa amani wakiwa na mabango mengi lakini yenye ujumbe sawa, kutoka bustani ya Uhuru hadi afisi ya Rais, licha idadi yao kuonekana kuwa wachache. Walichotaka ni sauti zao kusikika, na hapa waliwasilisha stakabadhi iliyokuwa na ujumbe na kuruhusiwa kuingia ndani.
Tunaomba rais atusikie, hii reli isipite park. Hii park ni faida yetu wa Kenya wote.
Wengi hapa wakionyesha ghadhabu zao kuhusu ujenzi huo.
Tunataka wakizaliwa tuwaonyeshe ile ni simba, ile ni faru, ile ni mnyama ingine yote. Kwa hivyo tunafurahia kuishi na hao wanyama. Kwa hivyo tunaomba ile maombi yetu sana, tunalilia rais wetu atusikize kwa makini.
Anasema sasa ni gari ya stima. Na hiyo sisi panataka hiyo kupitia kwa park.
Hii park ni muhimu sana kwa wanadamu yote, ama kwa Kenya mzima, serikali, hata sisi kwa jamii ya Wamasai.
Waandamanaji hao walifika katika makao makuu ya shirika la wanyamapori KWS eneo la Lang'ata ili kupaza sauti zao wakitaka reli hiyo itafutiwe njia mbadala. Hata hivyo, hakuna afisa aliyejitokeza kuzungumza nao. Ujenzi wa njia hiyo ya reli unapaswa kupitia katikati ya mbuga ya wanyamapori na kuchukua takriban kilomita 6 za ardhi ya mbuga hiyo. Njia yenyewe ikiwa ni Nairobi, Syokimau, mbuga ya wanyamapori ya Nairobi na hatimaye Naivasha. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.